Ya kitaifa inayotekelezwa na serikali katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Siku chache tu baada ya gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime kutoa taarifa akiwarai wakazi wa Taita Taveta kuunga mkono miradi hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Siku chache baada ya Gavana Andrew Mwadime kutoa taarifa na kuwarai wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kuunga mkono miradi ya serikali kuu katika mbuga ya Tsavo, wazee kwenye kaunti hii ya Taita Taveta wamejitokeza wakifanya hivyo.
Na tunamshukuru sana gavana wetu kwa sababu ameunga mkono kwa dhati huu mradi wote. Kitu tunaweza kusema kama jamii ya Wataita, hatutaki huu mradi ama kuwekwa kwa ua huu uletewe siasa. Ua huu unatengenezwa na KWS na tunajua KWS ni professionals in handling of wildlife. Pili, kitu tunashukuru ni serikali kuu na gavana wetu pia kukubali kuwa na huu mradi wa sanctuary. Hii tumeambiwa kwamba it will be the biggest rhino sanctuary in Africa, maybe and in the world, and as such it is going to attract very many investors, especially putting up high-end hotels, ambako katika hizi high-end hotels zitakuwa na manufaa mengi sana kwa Taita Taveta County. Kwanza, watoto wetu ambao hawana ajira wataajiriwa. Pili, tutakuwa na biashara, maana lazima tuuze maboga, nyama na kadhalika. Tatu, watu wetu watakuwa wanapata tenders katika hizo hotels. Nne, ule ushuru utakuwa unapatikana kama utakuwa benefit sharing kwa Taita Taveta County, kaunti yetu itapata pesa, maanake tunajua mgao wetu ni mchache sana kutoka kwa serikali kuu kwa sababu ya idadi yetu.
Fellow residents, wildlife is one of the greatest assets we have been blessed with. It is part of our identity, our heritage, and our economy. When we protect it, we are not only safeguarding animals, we are also protecting jobs, attracting investments, supporting business, and creating opportunities for children and grandchildren. I therefore urge all residents to view this initiative as a partnership between conservation and community development. Let us work together with the Kenya Wildlife Service, conservation partners, community leaders, and all stakeholders to ensure its successful implementation.
Na kinachosubiriwa sasa ni wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta kunufaika na yaliyotajwa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Mwakibo kwa taarifa.